To be open, we mean every single letter in that statement. This is what we are saying. Sasa ni mwanafunzi mwenye pengine hakushinda ama hakupita mtihani ndiyo muoga wa kuonyeshana report form kwa mwenye amemuuliza. Mwanafunzi wale wenye walikuwa wajinga shuleni, wale wenye walikuwa wajinga shuleni ndio ukimuuliza, "Hey, baba umefanya aje?" "Ah, nimepita, nimepita, nimepita." "Oh, umefanya aje?" "Ah, mimi ni mshindi." Mimi huyo ndiye akina Ruto na Gachagua. "Mimi ni mshindi." "Ah, hebu nionyeshe report form." "Ah, hii naye siwezi onyesha." Sasa nakuuliza kama ushindi ilikuwa imewekwa pahali, imeandikwa pahali na wewe umeshinda, unaogopa nini kuionyesha hadharani? Unaogopa nini? Eh? Sisi tunakuuliza, oh, wewe umeshinda, ndio nimeshinda. Basi tuonyeshe report form.
Gachieta.
Eh? Wewe umeshinda, eh, nimeshinda. Basi tuonyeshe your scorecard. Tuangalie. Oh, hatutafungua server hizo tulipita. Ulipita na kina nani? Sisi hatukupita hiyo, tuko hapo. Wewe unatuambia ulipita, ulipita na nani?
Anakaa mtoto amepitia cyber na report form.
Kama ulipita, wewe pita na familia yako na watu wako wa karibu wenye wanamangana mangana, wenye wanakula nao. Sisi hapo ndio tunataka tuone, tujue ulishinda ama hukushinda. Wewe uko na uoga ya nini kama ulishinda? Kama ulishinda, si unaonyeshana hadharani? Najua hukushinda, unasema hapo ulipita. Ulipita na kina nani? Hatuko hapo. Ya tatu, nataka kusema hivi, sisi maandamano ni kitu yenye tutaenda kila siku. Na wacha tuambie serikali bwana, watu wameuliwa, watu wameumizwa, tumeona watu wakinyanyaswa, lakini as long as bado umetuachia hiyo hai yenye tuko nayo hii leo, hata maandamano ikiitwa saa 12 jioni ya leo utatupata hapo. Yule mwenye umemaliza ni yule mwenye umemaliza ki uhai. Sisi wenye tunapumua bado tunakuwa tu hapo. Kwa nini? Kuna vitu mingi sana zinatuweka tukue huko. Ya kwanza ni kukosa ajira. As long as over 80% of Kenyan, in fact it's over 90 of Kenyan youths are unemployed, then don't expect us that there is a political rally elsewhere and we are staying indoors. It won't happen because we have all that time, we are that idling, we are that free. We will get ourselves to those places, you like it or not. You put a burden on our shoulders and you'll see us relaxing or doing some other things other than kufikiria tutaenda maandamano. Ikiitishwa saa yoyote, sisi tuko kwa barabara. Ikiitishwa usiku, sisi tuko hapo.
Kwa barabara.
Ikiitishwa kesho kutwa, sisi tuko wapi?
Hapo.
Barabara.
Na ukiitwa utaitika, Masakiitwa utaitika.
Na ukiitwa tika.
Hey, on time.
Tunasema hivyo juu as long as we are keeping quiet, we better die fighting for something. Finally we will die, but we don't want to die like
Sisi fly.
sasa fly.
Die try.
Ati nipate kwenye nitapatikana ndio nitauliwa, nitakuja kuuliwa. Sitakufa kama mnyama mwenye hajiwezi. Nitakufa kama mnyama mwenye ako na nguvu na akili, na nikufe kama natetea kitu. Si eti kukufa nayo kila mtu atakufa. Wewe kama unataka kukufa kama hutetei chochote, wewe kaa. Sisi tutakufa kama tunatetea kitu, na tutakufa kitu yenye inatupea fulfillment. As long as we are fighting for something, if we die in the course of that process, then we will stand strong wherever we are in that grave. We will be very fulfilled people. And there's no single day we are backing off. There's no single day we are turning our back onto this cause. We will forever, forever champion for our rights, champion for impunity, champion against impunity, champion for what is fair, champion for what is equitable to all Kenyans, be it Msomalia wenye tumekaa nao hapa wamekuwa wa Kenya, be it Msamburu, be it you are Ogiek, you are a Kenyan. We want equity to all of us, irrespective of where you come from. Nikimalizia, nasema hivi kwa yule mwenye anajiita deputy president.